Na mtazamaji, miaka 37 baada ya mauaji ya Wagala katika eneo la Wajir, jamaa za waathiriwa bado wanadai haki. Wakizungumza katika maadhimisho ya kukumbuka siku ilipotokea mauaji hayo katika eneo la Eastleigh jijini Nairobi, jamii ya Degodia sasa inaitaka serikali kuwalipa fidia familia za waathiriwa kama ilivyopendekezwa na ripoti ya Tume ya Ukweli, Haki na Maridhiano. Mwanahabari wetu Siraju Rahman Abdullahi anatuarifu zaidi.
Inaaminika kuwa zaidi ya watu 5,000 waliteswa na kuuawa na vikosi vya usalama vya Kenya mwaka wa 1984 baada ya msukosuko uliokumba maeneo ya kaskazini mashariki mwa Kenya.
And as they were killing the men, after they have rounded up the men from their homes or villages and were made to lie on their tummy naked at Wagala airstrip, shamefully.
Mauaji hayo yalifanyika katika uwanja mdogo wa ndege wa Wajir pale ambapo wanaume kutoka jamii ya Degodia walikusanywa na kuwekwa kwenye jua kali bila maji wala chakula kwa siku kadhaa.
We want to condemn in no uncertain terms that such acts, such a massacre should never happen, not only to the Degodia clan, but any human being should not suffer such a things.
Ilipojulikana na wanaharakati kupiga kelele, serikali ya Kenya ilibuni tume ya haki na maridhiano ili kuchunguza tukio hilo.
Tunajiuliza, sisi hatuna haki Kenya hii, mbona haki yetu haitendeki? Why? Tunajiuliza, tunachagua president, tunachagua MPs, mbona haki yetu haitendeki? Tunateseka, wamama yetu wanateseka, kila wakati tuko na uchungu. Mbona? Why? Mbona tunakuwa na uchungu?
The president in person apologizing to Kenyans about the Wagala massacre and other atrocities that have been committed against Kenyans. But a number of things are still outstanding. One of that is the compensation. There is a fund of 10 billion Kenya shillings that has been committed for compensation to the victims of all massacres. Unfortunately, that has not been implemented.
Maadhimisho ya ukumbusho yalifanywa katika maeneo tofauti yakiwemo eneo la Wajir. Sirajur Rahman Abdullahi, KTN News, Nairobi.
Na wakazi wa kaunti ya Taita Taveta sasa watabaki kutabasamu.